Nadhani pesa umeiona eh? Nimekuingizia milioni 3 kwenye akaunti yako.
Asante sana Bikidawa.
Karibu basi chumbani.
Ngoja kwanza, samahani mke wangu Bikidawa, nataka kuuliza, kwani huyu ni nani?
Huyu ni kijana ambaye nimemtafuta kwa udi na uvumba, kwa hali na mali. Kiufupi ni kwamba Ngunga, hapa nimewekeza hela zangu nyingi sana kwa huyu kijana. Huyu kijana atakusaidia wewe kunifikisha pale ambako kila siku unashindwa kunifikisha. Usinitolee macho Ngunga, nimechoka kuishiliziwa njiani, nimechoka. Ndio maana nikaenda kulitafuta ili shababi ili lije likusaidie majukumu. Haiwezekani. Kwanza ni kitu gani ambacho kilininasibu nikatafuta jana mume lenye mindevu kama Osama, halafu kazi sifuri, kazi sifuri kabisa. Na kulisha, unakula vizuri, unalala vizuri, unaishi maisha mazuri ya kishua, lakini kazi bure.
Alo, sasa mke wangu Bikidawa, mie sidhani kama hiyo ndo dawa ya kutibu utunyenye nilokuwa nao. Sa hiyo ni hali tu ya hapa na pale, na nishakwambia saa hizi nitajitahidi.
Ngunga, hebu naomba usinicharue. Usinicharue nikakuporomoshea matusi mbele ya mgeni nionekane sina maana. Eti nitajitahidi. Kila siku unasema hivyo hivyo, utajitahidi. Tukienda kitandani dakika 5 pwa ushamaliza. Na ukishamaliza unalegea kama fuko, hata fuko lina afadhali.
Asa mke wangu, asa huo si ugonjwa kusema uniletee tiba. Kwa hiyo huyo kijana ndo atakuwa tiba kuntibu. Hali ya ulegevu nayo ni kurithi, nimerithi kwa wajomba. Hapa penyewe nshalegea, nalegea lege lege.
Aisee, na hizo ndevu unyoe babangu, sawa? Nyoa hizo ndevu kwa sababu unawadhalilisha wanaume wenye ndevu waonekane hawana maana kwa sababu yako. Ndevu lele lele, mwanaume mindevu kama Osama bin Laden, lakini nanili uwezo wake ni wasisimizi. Huna uwezo wowote ule wa kumfanya mtu afurahi, aenjoy maisha. Yaani mimi tu kwa kweli, shogangu nilimwambia, oh, hilo lenye ndevu ndo yenyewe hayo. Hayo ndo mashababi. Shababi legelege, mlegezo namna hiyo. Sam, tuondoke babangu, twende chumbani.
Okay, sawa. Alo, nitafute hela, nitafute hela Ngunga, la sivyo wenzangu watalisalambua tundu, mie nitakula kwa macho. Nitafute hela, nitafute hela Ngunga, la sivyo wenzangu watalisalambua tundu, mie nitakula kwa macho. Yaani kweli mke wangu leo kaleta kibenteni nyumbani na ananiongeleshea mambo ya takataka namna hii. La,
Karibu, njoo, jisikie huru.
Asante sana. Mke wangu.
Sema wewe nakusikia.
Basi nshalegea. Hodi hodi hapa.
Ko?
Hodi.
Aisee, we nani?
Mimi Guram.
Haya, nakuja. Karibu sana Guram.
Asante sana Bikachala. Nadhani ingekuwa vyema ungejifunika kidogo Bikachala, kwa sababu unanivuruga kisaikolojia.
Oh, bwana we, hebu acha hayo mambo yako Guram. Kuna kipya hukijui chini ya jua? Kila kitu unakijua wewe. Na mimi na wewe tumeanza kujuana leo. Hadi leo niambie sijui nijistiri, nijifunge, nijifunge nini sasa? Tuko wawili tu humu ndani.
Okay, anyway, nilikuwa nakutania tu Bikachala. Niko very comfortable. Wala usiwe na wasiwasi. Hata ukiachia chuchuni mimi na wewe tena. Sasa nimekuja na big deal. Nina dili la hela nyingi sana, zaidi ya bilioni 2. Katika madili ambayo nishawahi kufanya, hili ndo dili la kwanza ambalo limepandiwa pesa nyingi sana. And it is very simple. Very simple deal.
Ehe, hapo ndo napokupendea Guram. Yaani kwanza hujawahi kuninyima michongo. Wewe ukipata mchongo dili unaniletea. Yaani hicho kitu kinafanya mimi niendelee kukupenda. Nakupenda sana wewe baba. Ehe, lete mchongo mezani. Mimi niko tayari kwa lolote. Si unanijua tena machepele yangu.
Yeah, by the way, hicho ndo kitu ambacho kinanifanya mimi niendelee kutamani kufanya kazi na wewe, na tutafanya kazi nyingi sana. Kila dili litakalokuja mezani lazima nije nikushirikishe. Wewe ndio rafiki yangu wa pekee kwenye mambo ya pesa. Sina rafiki mwingine ambaye naweza nikampa mchongo akaufanya kwa umakini kama wewe Bikachala. Sasa Nadhani nikuambie mchongo wenyewe ulivyo.
Masikio yangu yote yako, nimekupa wewe baba yangu, na kusikiliza.
Kuna kampuni moja kubwa sana nchini Uruguay ambayo yenyewe inajihusisha na masuala ya picha za wakubwa. Wakubwa kuanzia miaka 18 kwenda juu. Nadhani hapo naelewa vizuri Bi Kachala. Wanahitaji picha 20 ambayo kila picha moja mjongeo itakuwa inauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 100. Kwa hiyo kwa picha 20 maana yake ni 2 billions. Kwa hiyo Bi Kachala, nimeona hii kazi unaweza ukaifanya vizuri. Zinahitajika picha za uchi za mabinti wa Kiafrika weusi.
Huo mchongo wa moto. Kwa hiyo mimi hapo mgao wangu ukoje kwanza?
Tutagawana pasupasu Bi Kachala. Nimekwambia mchongo ni wa shilingi bilioni 2. Kwa hiyo kama tutafanyikisha kuzipata hizo picha mjongeo 20 kwa mwezi huu mmoja, maana yake ni kwamba mimi nitakula bilioni 1 na wewe utakula bilioni 1.
Asa mimi hapo Guram, mgao wangu hautakuwa bilioni 1 tena, kwa sababu najua kwenye kuzipata hizo video lazima nitatumia pesa nyingi sana. Hakuna mdada atakayekubali kurekodiwa bure, lazima umshawishi kwa pesa nyingi. Sasa imagine video 20, kila mdada hapo lazima uweke bajeti ya milioni 2 au 3 ndio akubali kufanya upumbavu wa namna hiyo. Lakini la sivyo huwezi kumchomoa mdada hapo. Wadada sasa hivi wanatamaa za pesa. Ukienda na pesa unapata ukitakacho.
Okay, anyway, tupige hesabu ndogo sana Bi Kachala. Tuweke kiasi cha pesa shilingi milioni 40 katika kuzipata hizo video. Maana yake ni kwamba tutatafuta binti, tutamshawishi kwa kiasi cha pesa cha shilingi milioni 2 ili turekodi naye video tupate hiyo picha mjongeo. Nadhani kwa hali ya maisha ilivyo sasa hivi hapa mtaani, sidhani kama kuna binti anaweza kukataa hizo milioni 2.
Okay, hiyo imekaa sawa Guram. Sasa hizo milioni 40 zitatoka kwa nani? Kwangu au kwako?
Tutagawa pasu pasu Bi Kachala. Hakuna mtu atakayempunja mwenzake kwenye hii kazi. Mimi nitatoa 20 na wewe utatoa 20.
Basi mimi niko tayari kufanya hiyo kazi Guram. Haya ndo madhara ya kukaa geto moja na mshikaji. Demu yake akija tu unakaa nje, unang'atwa na mbu. Sasa ona usiku wa manane mshikaji kanitoa nje. Yeye anakula bata tu anaenjoy na demu yake. Ushu fala. Yaani inaonekana fala fala wa mwaka mpya. Na Kitundu naye ana makusudi sana huyu jamaa. Yaani asemi mapema kutoa taarifa kwamba demu yake anakuja, ghafla ghafla tu mimi sina vibe la kutoka nje, unatolewa nje. Ufala wa mwisho. Alafu sasa kibaya zaidi, tulikuwa tuna discuss kitu cha msingi. Tuna discuss about kujikwamua kimaisha, tutatoka vipi, tubadilishe maisha yetu. Ghafla demu limekuja. Sasa mambo mengine bwana. Kama inawezekana sijui niende nikapange geto langu mwenyewe binafsi, lakini huo uwezo sina. Kodi tu ya watu wawili na tutoa jasho. Kukaa peke yangu itakuwa kitu kivumbi hicho na jasho. Ngoja nimcheki udugu wangu ili naye nimpe angalau kamchongo kidogo kwenye huu mchongo mkubwa. Angalau nimpe mchongo hata wa video 5, 6 au kote kote hata vimilioni 10, 20 vitamsaidia. Simu nayo hapokei. Huyo. Alo, shoga Kidawa.
Halo, halo, nakusikia.
Mbona anaitika mwanaume? We mwenye simu yuko wapi?
Ameenda kuoga mara moja.
We ni nani kwani?
Mimi naitwa Mr. Sam Cheupe.
Sam Cheupe.
Yes.
Umepokea simu ya Bi Kidawa.
Halo, we mama.
Wewe Sam Cheupe kwa Bi Kidawa unafanya nini?
Halo.
Na kwa nini umpokelee simu yake eti yeye kaenda kuoga?
Akitoka nitamwambia umempigia.
Sam! Sam!